Katika mji mmoja Palestina, wote wakaja Nabii Ibrahim, walikuja malaika waadhibu watu wa mji wa Nabii Lut kwa yale mabaya waliokuwa wakiyafanya, na walipita kwa Nabii Ibrahim. Malaika walikuja kwa sura ya binadamu, sura za binadamu, na akashtuka kuona kwamba wale wageni hawana viashiria vya kukubali dhifa aliwekea, akawekea dhifa ya chakula. Akaona hapa tena hapa, hey, ni watu wengine hao, sio kawaida. Na wakamwambia kwamba sisi ni malaika tunakwenda kuangamiza kaumu ya Nabii Lut katika mji fulani. Na akamwambia inna fiha Luta, jamani, kuna kwenda kuna Lut, huyu ni nabii. Qal nahnu a'lamu bima fiha, kauli kali, jawabu kali. Naambiwa sisi tunajua aliyomo nani humo, kama Lut na mwingine, lakini ni yeye pekee aliyookolewa na wachache kabisa. Kwa nini? Kwa yale mabaya ambayo ulimwengu mzima sasa hivi ndio ambao unashinikiza kwa lazima, na wakaangamizwa. Faja'alna 'aliyaha safilaha, mji ulichukuliwa mara moja tu hivi ukapinduliwa juu chini, si namna, lakini mpaka leo imekuwa ni mazingatio na wote walikuwa wanafanya na ambao wanasapoti kwa njia moja au nyingine, akiwemo mke wake Nabii Lut, kiasi kwamba yeye kusaidia tu kwa namna ya kuashiria ashiria au kunyamazia yoyote. Kwa hivyo suala ni hili la kuungana, tunatakiwa tuungane kwenda kwenye maadili. Juzi juzi katika clip moja ambayo imesambazwa huko Ulaya ambapo vijana wetu wanakimbilia, watu wote wanaona kwamba huko ni kwa kwenda kustarehe au kuna raha, kumbe ni mipango iliyoandaliwa na mataifa makubwa yenye nguvu. Kijana mtoto mdogo kwa kusema tu, kutamka tu, kusikilikana ametamka neno tu, sisi Waislamu hili kwetu sisi ni haramu, hili la ubaradhuli kwetu sisi ni haramu. Kauli hiyo imemponza. Nafikiri inaonekana clip ile kwenye mitandao Jerumani, imetajwa Jerumani, imetoka kikosi cha polisi kwenda kumchukua kijana yule nyumbani kwao mbele ya wazazi wake. Wazee wanalia na yeye analia. Sasa ziko wapi haki za binadamu? Ikiwa haki yake yule mtoto yeye anataka akae na family, wanamchukua na wazee hawajafanya baya lolote, just kwamba wao ni Waislamu na wanafuata mwongozo wa dini yao. Kijana anachukuliwa na anaambiwa huyu anakwenda kubadilishwa asiwe tena katika maadili haya unayoitwa maadili. Maadili yetu sisi, naambiwa sisi ni tuko nyuma, sisi ni wabaya. Anaenda kubadilishwa. Angalieni mashhad, situation kama hiyo inavyoumiza. Wengi walikuwa wamelia, watu wengi walioiona wamelizana kwamba mtoto ni mdogo bado, ikiwa ni umri hajafikia umri, hajasema kwamba anakandamizwa, ananyanyaswa katika family, lakini anachukuliwa na anakufanywa hayo mabaya. Endi katika mwenendo wao hadi imefikia hivi, na yeye yaonekana sasa hivi wazi wazi. Kwa hivyo ikiwa kuonekana kwamba kwenda huko, kuhamia nchi za huko ndio kwenda kustaarabu, Na kufikia maendeleo. Basi huko ndiko walikofikia. Hayo ndio maendeleo waliofikia. Na vile kufanya vijana wetu wahame hapa kwa namna yoyote, namna yote inayotokezea, ikiwa ni kwa masuala mbalimbali ya uchumi, matukio mbalimbali ya vita, ya siasa, wakawa ni wakimbizi, tukawaona ni wahisani wema sana, wanakaribishwa watu huko, ukasikia wanakwenda wanapewa kila aina ya nyenzo za maisha, wakastarehe. Kumbe ni program zimeandaliwa, wende wao, wakifika watoto si wao tena, wende tu wahame na vizazi vyao, lakini wao hawarudi tena na watoto, wabadilishe. Walioko huko ni hivi, lakini na walioko huko sasa wanafuatwa kama mnavyosikia, wanafuatwa kwa njia mbalimbali, utasikia katika mashule. Basi kwa udhaifu tu wa kitu kidogo cha shida walizonazo vijana, shida ndogo ndogo, basi matokeo yake ni kuingia katika majanga. Kwa hiyo tuna jukumu wazee, kama na taasisi, na taasisi inakusudiwa na ni sisi wana taasisi wote, au sio? Wanajumuiya ndio sisi, kukuza maji ni mawe na ulimwengu ni wanawe. Sisi wanajumuiya, wana taasisi, hayo kuyatizama na kuyapigania.